Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani hiki anachokifanya huyu bwana ni ubashiri au utabiri.
Okay.
Kwenye utabiri kuna mambo mawili. Inaweza ikawa na inaweza isiwe.
Ama isiyo.
Kwa hiyo yeye tumwache na utabiri wake, lakini tu nimpe taarifa ni kwamba unajua klabu bingwa Yanga ameenda makundi mwaka gani? Yaani makundi ameingia makundi kwa sababu wametoka kufurahi juzi tu hapa kama almost miaka mitatu minne ndo anaenda kuqualify hatua ya makundi. Kwa mara ya kwanza klabu bingwa. Umeona kwenda makundi. Sasa
Sasa huyu hajui historia. Kwa sababu timu yake pia anayoanza kuishabikia imezaliwa 2004. Kwa hiyo ni ngumu pia kujua kama Young Africans tushacheza makundi 98 huko miaka ya nyuma. Kwa hiyo pia simlaumu kama nadhani Yanga tumecheza makundi miaka hivi karibuni, ni kwa sababu ya uchanga wake kwenye ushabiki.
Tunazungumzia makundi, tunazungumzia kwenye makundi ya Champions League. Usiseme makundi ya shirikisho.
Sasa zamani wewe huwezi ukaelewa kwa sababu 2004 Yanga ilishaweka historia kubwa sana barani Afrika.
Wewe una historia kubwa Afrika.
Ala.
Nakwambia kwa sababu wewe umekariri makundi ni lazima ziwe timu 16 kwenye makundi manne.
Una historia kubwa Afrika. Hebu tutajie kwanza historia yako kubwa. Hebu naomba.
Yanga zamani ishacheza katika hatua ya robo finali klabu bingwa, lakini mfumo wa mashindano ya klabu bingwa yalikuwa sio kama mfumo wa sasa hivi. Ndio maana Simba wanakwambia,
Sio klabu bingwa hiyo. Hayo makombe ya washindi sio klabu bingwa hiyo.
walicheza finali shirikisho, lakini ukija ukirudi nyuma Simba ni CAF Cup.
Finali gani?
Sasa wewe huyu akiambiwa shirikisho
Basi
Sio makombe hayo.
atakataa.
shikilia hiyo, shikilia hapo hapo Lasbon wa Yanga. Bana mwenezi. Kama mnapigwa mawe hivi. Alafu mimi unajua anashaongea huyu, mimi kama vile nashawishika hivi.
Lazima ushawishike kwa sababu nikwambie kitu kimoja, hii nchi tunajua kwamba imegawanyika pande kadhaa. Kwa hiyo huyu inawezekana akawa na nguvu kubwa kukushawishi wewe kuliko mimi kukushawishi.
Okay.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ukiniambia unashawishika na maneno ya huyu, sishangai sana ehe.
Unajua kinachonania hapa ni nini?
Unasema?
Mimi.